Ratiba ya Football for Schools imeundwa kusaidia makocha na walimu katika shule kuwafundisha watoto wa shule kandanda ambayo imezinduliwa. Ratiba hiyo ilizinduliwa na shirikisho la soka humo nchini likishirikiana na shirika la soka duniani FIFA. Walimu wapatao 50 kutoka kaunti zote 47 humo nchini waliopewa mafunzo ya ukufunzi na jinsi ya kutumia programu hiyo walikabidhiwa vyeti vyao katika nyadhifa iliyoandaliwa katika uwanja wa Bukhungu mjini Kakamega. Kinara wa shirikisho la soka humo nchini Nick Mwendwa alisema walimu wa shule za msingi ambao walipata mafunzo kupitia mpango huo watapewa kipaumbele katika mafunzo ya ukocha FKF. Chini ya mpango huo, shule zote za msingi humo nchini zitanufaika na msaada wa mipira ya kandanda 63,000 na vifaa vya kufanyia mazoezi kutoka shirikisho la FIFA. Kunradhi.
So it's a very independent program. It's about giving skills to children, giving skills to children from 4 to 14, and then they will continue. So the first year, and it will be integrated to the strategic plan of the FKF, and then it can be sustainable.
That this is a lifetime project. It is meant to introduce kids to football so they can have fun, enjoy. Then we can pick the best in our other programs. We have realized the only way we can compete with Senegal is to train our kids. So we are doing this in preparation for what we are doing to go up, to give them the skills by 18, 19 to compete with our compatriots.